Karibu Gami TV Online. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification kwa kila story inayowekwa kwenye chaneli hii. Asante, asante, asante. Mimi naitwa Gami D, Gami the Doctor, tiba burudani. Muda huu hapa Nikki wa Pili yuko Yohani, tunapiga naye story. Mambo vipi?
Poa, naje?
Eh bana, mzuka Gami D hapa.
Niambie Gami D.
Fresh, nataka tupige story kidogo man.
Ah, ina noma.
Yes. Hii ngoma Mdundiko design kama naona mmeongea vitu vingi sana humo ndani. Mara naona mnapika ugali, sometimes naona mwizi anaiba, ndi vitu vingi sana mpaka sielewi kuna uchawi humo ndani. Nini maana yenu kubwa kwenye hii ngoma mzee?
Mdundiko kikubwa kabisa ni ngoma ambayo inalenga uhalisia wa uchumi, hali halisi ya kiuchumi sasa hivi, lakini na madhara yake kwa maisha ya watu wa chini. Kwa hiyo ndio maana nasema mbwa wanalamba reli. Yaani mbwa kulamba reli ni kwamba jua linapokuwa kali reli inakuwa nyekundu kama, kwa hiyo mbwa anafikiri reli ni nyama, kwa sababu majalala hayana chochote cha mbwa kula. Kwa hiyo waya mkali inaonyesha maisha yalivyo magumu kwa watu wa chini. Kwa hiyo nini kinabakia? Labda mambo ya kubeti ndio yanabakia, labda kujaribu ushirikina ndio inabakia, labda kujaribu uwizi ndio inabakia. Na unaona kule watu wanapika, wanaishi maisha ya chini ya kununua mafuta shilingi 50, shilingi ngapi. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inazungumza hali halisi ya uchumi ulivyo sasa hivi katika namna ya picha, katika namna ya ngoma. Lakini unaweza kuona watu wale wale baadaye wanaingia kwenye mdundiko kujipoza, yaani wale waizi wenyewe wanaingia kucheza mdundiko, wanajipoza, wanaona kwamba uwizi utafanya kazi. Wale waganga wanakuja kuingia kwenye video wanacheza, wanaona kwamba haitafanya kazi. Kwa hiyo lakini inaonyesha frustration au mkanganyiko wa kimaisha katika situation ya uchumi sasa hivi, especially kwa watu wa chini.
Na kwenye video naona G Nako anamkamata mwizi alafu baadaye anabadilikiwa, anaibiwa yeye. Naona wewe umeweka madevu fulani hivi mengi mengi. Namuona Joh Makini anawavizia wachawi, sijui ni waganga wale. Maana yenu pia ni nini?
Ni kutengeneza hiyo concept yenyewe ya wimbo wenyewe ikamilike. Mimi nimekaa kama muhindi ambaye anabetisha mtaani, lakini yeye mwenyewe kumbe anabeti kwa utapeli, kwamba yeye mwenyewe kumbe ana hela, anategemea hela zenu nyinyi mnazokuja kubeti. Na umemwona Joe amecheza kama mtu wa kawaida kwa kitaa, anachungulia waganga wakijaribu kumtapeli yule mzungu. G Nako anaonekana ipo kitaa, mwizi anakuja, kumbe yule mwizi anakimbizwa sio mwizi, ni mtego wa hizo umetengeneza. Kwa hiyo G Nako akaingia kwenye mtego wa waizi akifikiri yule anakimbizwa ni mwizi, sasa yeye ndo akaishia kuibiwa.
Okay, video pia namba 4 YouTube mzee.
Yeah.
Naamini huenda ikawa ni watu wamemisi kazi za Weusi. Tutegemee nini pia?
Ngoma nyingi sana zinakuja kwa kweli. Ngoma inakuja ya Joe, ya kwangu, ya G, video, Weusi video, Bonta video. Kwa hiyo yani nyimbo nyingi zitatoka hapo mbele.
Naona pia Bonta amepata nafasi kwenye hii ngoma, amepiga verse ya mwisho. Nataka kujua sababu za kufanya Bonta akae kwenye hii ngoma na sababu ambazo zilikuwa zinafanya Bonta tusimsikie kwenye ngoma zingine za Weusi.
Kwa kweli jibu ni rahisi sana, kwa sababu safari hii tulifanya nyimbo wakati alikuwa amekuja Dar kwenye kikazi. Mara nyingi sisi tunafanya kazi Bonta yuko Kahama, kwa hiyo inakuwa vigumu.
Kwamba akiondoka tena kurudi Kahama tusahau kumsikia kwenye ngoma zingine za Weusi.
Kiukweli itategemea tu na ratiba zake na nini, kwa hiyo hatuwezi kutoa jibu la moja kwa moja, lakini sisi wenyewe tunapenda Bonta awe. Kwa hiyo mambo yanavyoenda, Bonta na yeye kama ratiba zake zitamruhusu ataendelea kuwepo kwenye ngoma nyingi.
Na haina noma. Jambo la mwisho tukamilishe mzee.
Wananjombe, nataka niwaambie wanangu wa vitaa kwa kitaa, hiyo ni ngoma yao, kwa sababu hiyo nyimbo inazungumzia uhalisia wa maisha yao na ni nyimbo ambayo watu wanafikiri labda ni singeli, sio singeli. Ukisikiza hiyo beat, tumesample nyimbo za bendi za zamani. Kwa hiyo alafu tumeweka vionjo vya trap, alafu tukaweka vionjo vya rap, tukaweka vionjo vya mdundiko, alafu tukaiba kionjo pia cha singeli. Kwa hiyo ni fusion moja ya hatari.
Na haina noma, poa poa.
All right, thanks.
Zero, zero planet, baby. Zero planet. Zero planet. Nagamidishi fajose mtambo. Zero planet. Ooh, zero planet. Nagamidishi fajose mtambo. Zero planet. Ooh, zero planet. Pata burudani kutoka saa 7 mchana mpaka 10 jioni. Wajaza wote town wanasikiliza pindi la kijanja kwani wauoni. Kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa jioni, jioni. Zile boom boom shaka mpaka raha zione, zione. Kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa jioni, jioni. Na zile boom boom shaka mpaka raha zione. Zero planet, zero.